Mpenzi mtazamaji, karibu Wangino Media, nami mtangazaji wako Peter Kazeba, na leo hii ndani ya box kama kawaida niko na ndugu yangu Dennis, nyuma ya kamera ni Wazia Magafu. Ni mwema, tumekutana tena.
Mungu, tumekutana tena baada ya siku kadhaa hapa kupita, tumekutana tena. Naam.
Kama kawaida NBC Premier League imerejea kwa mara nyingine tena, mnyama Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate. Wamemkwamisha mnyama, ameshindwa kumshusha mtani wake kileleni. Unalizungumziaje mchezo wa jana?
Huo ni mchezo.
Ndio.
Huo ni mchezo, na kama ni mchezo ina maana kuna matokeo matatu.
Ndio.
Kwanza sare, kushinda na kupoteza.
Poteza.
Yote ni matokeo ya mchezo. Unajua unaposema ligi bora, ligi ya nne bora barani Afrika, unachomaanisha ni hiki.
Ndio.
Usiende na matokeo yako mfukoni. Tushasema hata awali. Ubora wa ligi unatafsirika kwa system kama hii, ambapo unaona aliyepo chini anaweza kumkwamisha aliyepo juu, aliyepo juu anaweza kukwamishwa na aliyepo chini.
Ndio. Sahihi.
Ndiyo tafsiri ya ligi bora. Lakini sio, isingekuwa ligi bora kama isingekuwa inatoa matokeo haya.
Kabisa. Katika hali isiyo ya kawaida kabisa, mchezaji Ladack Chasambi anarudisha mpira golini, mpira unamshinda Musa Kamara, unaingia wavuni. Lawama zote zimemshukia Chasambi.
Hiyo ni mitazamo. Unajua katika mpira, katika football kila mtu kuna namna anavyotafsiri football na kuna namna anavyoelewa football.
Ndio.
Tulio wengi sana Tanzania, hasa hasa mashabiki wengi ni watu ambao tunashabikia lakini hatujui kiundani mpira. Natamani sana mashabiki wengi wangekuwa wanaofahamu sana mpira. Nafikiri hata hizi lawama ambazo zinamrudia, zinamshukia huyo kijana, sidhani kama zingekuwepo kwa wingi ule.
Ndio.
Tunajua kabisa kwamba zisingekosekana, lakini zisingekuwepo kwa wingi ule. Na wengine wanaenda ndani zaidi. Nilikuwa napita pita kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, naangalia, unaona mtu anazungumza jambo kwenye media, unajiuliza huyu anafikiria nini?
Ndio.
Na huyo ni shabiki ambaye anashabikia club. Sasa ngoja nikwambie, labda nikwambie kitu kimoja. Nikutolee mfano mmoja. Kuna mchungaji mmoja alipelekewa shtaka na jamaa mmoja, issue za kifamilia. Akampelekea document imejaa makosa ya mwanamke mengi mengi mengi, akamwambia yani mchungaji, mimi huyu mwanamke yani leo ndo mwisho kabisa, sitaki tena kabisa, simuhitaji, aondoke, na kama mchungaji uamini matatizo yake na makosa yake haya hapa.
Ndio. Haya hapa.
Unajua mchungaji alimuuliza nini?
Sijui nifahamishe.
Alimwambia kaniletee document nyingine ya mazuri aliyoyafanya ili niweze kupima mengi ni yapi, ndipo nitafanya judgment.
Mama ya judgment.
Lakini siwezi kujaji kwa haya mabaya kwa sababu hapa naona tarehe zimepishana.
Ndio.
Ina maana kwamba si kila siku alikuwa anafanya mabaya. Sasa yale mazuri ya hizi siku ambazo alikuwa anafanya mazuri yako wapi?
Ndio.
Mchungaji yule aliyekuwa ameleta mashtaka kwa mchungaji akakosa swali.
Chasambi ndio amesababisha Simba kupata hata goli la kwanza, lakini watu wamekuja kwenye movement ambayo wameifanya kwenda kwa Kamara ikasababisha goli la kujisawazishia na mechi ikaisha kwa sare. Ndio wamekuja kuizungumzia sana kuliko hata alichokifanya mwanzo.
Ndio majibu yake, ndio ninachokuambia kwamba watu tungekuwa tunatazama kwa kufahamu mpira kindani, tusingekuwa tunazungumza haya ambayo yanazungumzika. Makosa kwanza, yule mchezaji kwamba bado ni kijana sana, ni mchezaji mdogo, haja machua, yani tuseme ndiye ana machua, hajacheza michezo mikubwa mingi.
Sana.
Kama nakumbuka, nikumbushe scenario moja ya Simba alikuwa anacheza na Orlando Pirates, nafikiri ilikuwa ni CAF Confederation.
Ndio.
Kuna moment fulani ilitokea kwenye mchezo, sikumbuki ilikuwa ni pigo la penalti au la, lakini kuna kamera ilimulika mchezaji mmoja alikuwa anatumikia Simba Sports Club, Enoch Inonga Baka. Ilimulika akiwa chini anatetemeka. Anatetemeka sana. Yani nahisi kama atakuwa alikosa penalti ile, nimesahau kidogo.
Penalti zilikuwa
Yes, alikosa penalti, yes. Sasa imagine alikuwa katika situation ipi kwamba team imeshindwa kumove kwenda quarter final, si ndio?
quarter final
Yes. Na yeye ndo miongoni mwa waliokosa ile penalti.
penalti
Je, hili jambo litafsirika vipi? Ni namna ambayo unaona kwamba mchezaji anakuwa maturity kupitia situation kama hizi ambazo zinatokea moment kama hizi, kwamba unalaumiwa wewe, zigo lote unabebeshwa wewe.
situation.
Huo ndo ukomavu wa kimpira. Mimi ningeweza kukutana na yule kijana, ningeweza kumshauri jambo moja. Kwa hizi siku hizi Asiingie hata kwenye mitandao ya kijamii.
Katika mitandao ya kijamii.
Yes, apumzike kama ni nyumbani, wampe hata nani apumzike, lakini si kupumzika kufanya mazoezi, kwa sababu anahitajika kwenye mchezo na wana Simba wanamhitaji sana.
Sahihi.
Mimi sifikiri kwamba kwa tukio lile la jana linaweza ikasababisha kwamba huyu mchezaji akaondolewa kwenye kikosi au akakosa nafasi ya kucheza. Yule mchezaji ni maturity, anakuwa na ndo ukomavu wenyewe.
Ndio ukubwa huo.
Lazima tukubali kwamba makosa yanafanya na watu.
Ndio.
Yeye kurudisha, je, mbona tuzungumzii kama angeuokoa Musa Kamara ule mpira tungekuwa tunazungumza nini? Ila tunazungumza kwa sababu ule mpira uli nani, na kama right Simba angepata pointi 3, mimi nafikiri hata haya yote yasingekuwepo.
Haya yote yasingekuwepo.
Kwa hiyo tunamlimbikizia zigo yule kijana kwa sababu timu ilikosa point 3.
Pointi 3.
Mimi nafikiri jambo la msingi, atulie, aseto, arudi kwenye mchezo, tuendelee. Yes.
Lakini kwenye hili jambo limekwisha wahi kumtokea Kevin Kijili katika mechi kubwa sana ya dabi ya Kariakoo. Mpira ulibounce akajigonga ukaingia wavuni. Amepotea. Hauoni na hii itakwenda kumpoteza Chasambi kama ilivyowapoteza wachezaji wengine?
Mimi sidhani kama iko hivyo. Klabu kama Simba au Yanga au zingine ni klabu ambazo zimekuwa sana, zina vitu ambavyo yani kwanza yani zimekomaa. Kwa sababu gani? Kuanzia benchi la ufundi, kuanzia kwenye management yenyewe, zina ukomavu wa hali ya juu. Simba si wajinga wanunue mchezaji kwa matakwa yao alafu amhukumu mchezaji kwa kosa moja. Ishu ya Kijili nafikiri itakuwa ni labda ni matakwa ya mwalimu na vitu kama hivyo, lakini sidhani kwamba tukio lile la kujifunga Simba, kwani wachezaji wangapi wamefanya makosa?
Sahihi. Wengi mno.
Alifanya makosa Che Malone 2 times, akafanya makosa Musa Kamara, mpaka akatoka kiongozi mmoja wa juu kwenye klabu ya Simba akasema neno moja tena kwenye social media kabisa, akasema kwamba tutachunguza mpaka kula anapotokea yule mchezaji.
Yeah.
Lakini wakatulia wakaona ni makosa ambayo ni ya kibinadamu, wakasema tuangalie anachokifanya Musa Kamara. Kama angechukua hatua kama vile, ina maana hata haya ambayo anafanya Musa Kamara isingekuwa anafanyika.
Ladack Chasambi aliojiwa na moja ya media na akasema role model wake ni Max Mpia Nzengeli, The Osborne. Watu wamekuja wameunganisha doto wakasema huenda Chasambi anatumika na
Sidhani kama hiyo ni logic ya kusema. Kwa mtu anayefahamu mpira, Kylian Mbappe akiwa Paris Saint-Germain PSG aliwahi kusema mimi role model wangu ni Cristiano Ronaldo. Kuna kosa gani?
sio kosa.
Sio kosa. Lakini kwa sababu ya siasa za mpira wa Tanzania, mtu anaweza akatafsiri kwamba huyu mtu kwa nini anakubali mchezaji wa timu nyingine.
Ndio.
Ngoja nikwambie kitu. Hivi kusema kwamba unamkubali mchezaji kwamba ndiye amemkubali, kwa hiyo unataka azungumze kitu ambacho si reality. Yeye amezungumza mchezaji ambaye anamuinspire.
Sahihi.
Sijui umeelewa kosa liko wapi?
Ndio.
Sijui umeelewa. Kuna mchezaji mmoja katika klabu ya Manchester United ya England always anasemaga kwamba yeye role model wake anaitwa Garnacho. Yeye role model wake ni Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Na akiwa kinda bado yuko kwenye academy chini kule. Na kumbuka mchezaji yule anatokea nchini Argentina.
Ndio.
Amesoma kwenye academy za Argentina. Na iliwahi kutokea sekeseke wakati ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Argentina. Itoka scenario ya kwamba Messi anaweka kizingiti cha Alejandro Garnacho asiitwe kwenye timu ya taifa kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali Cristiano Ronaldo.
Asiitwe kwenye timu ya taifa.
Siasa katika mpira hizo zipo kabisa, ambazo ni za kawaida kabisa.
Zipo.
Lakini for me sioni kama ni tatizo.
Ni makosa tu ya kimpira.
Yes.
Kumekuwa na uvumi unaoendelea hapa kati kwamba Simba anapendelewa sana na waamuzi, lakini pia tukiangalia katika mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate wameongeza dakika 9, lakini wamecheza zaidi ya dakika 9 walizoziongeza.
Anayesema hivyo, mimi nafikiri yani tunahitaji sana, kwa sababu Tanzania sasa hivi sasa tumeibuka kwa kuipenda sana michezo, especially mchezo wa mpira wa miguu.
Michezo sahihi
Nafikiri ni time pia tuitumie katika kujifunza baadhi ya sheria za soka ili tuweze kuzielewa vitu vingine.
kuzielewa,
Nataka nikuulize wewe hapa hapo swali, nikuulize kama shabiki.
ndio
Anayetoa dakika za nyongeza ni nani?
refa mwenyewe aliyeko mezani,
Kwa maana ya fourth official.
first official,
Okay. Kwa nini analaumiwa central referee?
kwa sababu yeye ndio yuko ndani ya mchezo, ndio
Ndio yuko ndani ya mchezo. Anayeamua x added time ni referee wakati au referee wa mezani?
refa wa mezani, ndio
Referee wa mezani. Kwa hiyo referee wakati anatakiwa kumfuata referee wa mezani, anatakiwa amkatae.
anatakiwa kumfuata, ndio
Kumfuata, si ndio? Kwa hiyo kumbe aliyeamua zile dakika 9 ni referee wa nani?
wa mezani.
Wa mezani, ambaye alikuwa akizumu mchezo mzima ulivyokuwa ukiendelea na kuona ni dakika ngapi zimepoteza, matokeo mangapi ambayo yameenda ndani ya uwanja.
Zimepungua
Kwa hiyo inatakiwa ziongeze dakika ngapi?
ngapi?
Yule central referee anatakiwa kuobey zile dakika ambazo zimeongezwa na nani? Na fourth official, si ndio?
Na fourth official, ndio
Mimi nafikiri hamna tatizo.
Wanasema Simba anapewa sana penati.
Kupewa penalti, sasa penalti unaweza yani hebu fikiria, unaweza ukatoa penalti katikati ya nani? Katikati ya uwanja.
Hapana, ndani ya box
Penalti inapatikana wapi? Ndani ya box. Inapatikanaje?
kwa mtu ambaye atachezewa faulo ndani ya box.
Ambapo timu ile inakuwa imeshambulia, si ndio? Sasa haya, unajua kabisa kwamba timu imeshambulia na tayari imeshaingia kwenye D.
Linapigwa pigo la penati.
Makosa ya kimpira, unajua kwamba handball, sijui kuna nini, ball to hand na nini na nini, vitu kama hivi, si ndio?
Ndio.
Unaweza vipi kucheza rafu eneo la penalty box ukijua kabisa referee anaweza akaita akaweka tuta, si ndio?
Kaweka tuta. Ndio.
Kwa hiyo mtu anayelalamikia kwamba anapewa penalty, ngoja nikwambie, labda tu tuseme kwamba kwa sababu tu ni Tanzania, lakini hivi vitu vipo. Wachezaji wajanja sana huwa wanajua namna gani ya kuwalaghai marefari, kanamna ambavyo anaitumia advantage ya kuingia ndani ya penalty box, anawezaje kumlaghai mwalimu na amini refari kuweza kusababisha tuta.
Marefa hivi.
Hata Ulaya iko hivyo.
Ndio.
Labda nikutolee mfano, kuna mechi moja Lionel Messi La Pulga aliwahi kukataa, refa akaita tuta, alafu Messi akasema hapana, sio penalty.
Sasa sio penati.
Sijui umeelewa. Hebu imagine. Ina maana yule refari aliamini kabisa kwamba hiyo ni nini? Ni penalty.
Ni penati.
Lakini yeye mwenyewe mchezaji akasema ah, hamna, hapana, sio penalty.
Sio penati.
Sijui umeelewa.
Ndio.
Kwa sasa haya, tumfuate nani? Mchezaji au refari? Lakini tunamfuata refari.
Tunamfuata refa.
Kwa hiyo sasa mchezaji, na ilitokea scenario kama hiyo. Uliona kwenye mechi ya Kagera dhidi ya Simba.
Ndio.
Jean Charles Ahoua anasababisha penalty ambayo yani ni namna gani tena, angalia.
Penati ndani ya box.
Mostly wachezaji wengi ambao wanakuwa wametokea nje wanakuja kucheza Tanzania wanakuwa na uwezo sana wa kuweza kumlaghai, yes, za kuweza kumlaghai referee.
Technique ni nyingi. Refa.
Inawezekana kama refa hajaona katika engo nzuri, lazima ataweka tuta.
Sahihi.
Kwa sababu ni namna gani? Angalia, kuna mchezaji kwa mfano Simba, kuna mchezaji kama Kibu Dennis Prosper. Yule Kibu Dennis ukimruhusu akaingia kwenye penalty box, inabidi uwe makini katika kumkaba, kwa sababu muda wote anaweza akadondoka, na anajua namna gani adondoke ili amwaminishe refari kwamba akafanywa faul.
Anatumia force.
Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wachezaji wa timu pinzani wanaokuwa wanacheza na wachezaji kama hao, unajua kabisa kwamba endapo umemruhusu mchezaji fulani kuingia kwenye box, unatakiwa ufanye nini, si umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo ni matukio ambayo mimi mtu anayemlaumu refari kuita kupewa kutoa tuta aidha kwa Yanga au kwa Simba au kwa Azam au kwa timu yoyote, mimi namshangaa. Kwa sababu gani? Yule refari ndiye amepewa dhamana kwa mujibu wa sheria kuchezesha mchezo ule.
Mchezo.
Kwa hiyo sheria zote 17 anayetakiwa kuzitafsiri ni yeye na kusaidiwa na wengine wale wa pembeni.
Sahihi. Ni yeye. Kwa pembeni.
Lakini pia kuna maamuzi ambayo anafanya muamuzi wa pembeni. Kwa mfano tukio la jana la Simba na Fountain, ule mpira ulikuwa ni mpira wa ni pigo huru tuseme, si ndio?
Ndio. Pigo huru
Pigo huru, watu wengine wanasema sijui nani alikuwa offside, sijui nani alikuwa anafanyaje. Mimi nashangaa. Ndio maana natamani sana mashabiki, hasa hasa mashabiki wa mpira Tanzania, yaani wawe wanasoma sana, wafuatilie sana michezo, waweze kujua at least hata sheria, wanaweza kujua namna gani ya kuweza kufanyaje kuenda situation kama hizo.
Wazijue sheria. Sahihi.
Wanatoka mapovu sana kuzungumzia vitu kama hivyo ambavyo ukienda kisheria unaona. Kwa mfano mpira ule sawa, ni pigo huru, kapuliza pigo huru.
Iko sawa. Ndio.
Nyie wachezaji ambao mmesababisha lile pigo huru ndio natakiwa kuwa makini na ule mpira unaochezwa.
Ndio. Sahihi.
Endapo refari ataonyesha kupuliza filimbi kuweka pigo huru, lakini akawa anahitaji kufanya action nyingine, aidha ya kutoa kadi au ya kumuonya mchezaji, si ndio?
Pigo huru. Ndio.
Hapo ndipo utaweza kufanyaje? Kukeep attention, kurelax na kumsikiliza nani? Mwalimu.
Mwalimu.
Lakini na kumsikiliza referee. Lakini referee kaita mpira wa nani?
Pigo huru.
Pigo huru. Lakini nyie uonaje wengine wao wanagadi mpira. Wengine wanagadi mpira kabisa.
Wanalinda mpira kabisa. Kama refa huko anataka kutoa kadi, wewe toa, sisi tunalinda mpira.
Wanalinda mpira. Yes, wewe unataka kutoa kadi, yeye atatoa, lakini mtu amelinda. Yeah. Mwingine huwa anabebaga mpira kabisa anaenda nao mpaka kwa yes.
Anakumbatia.
Sasa unaona, nikwambie kitu kimoja. Aliwahi kufanya hivyo Bernard Morrison hapa hapo Simba akiwa na Luis Miquissone. Ni namna gani yani wana prove wachezaji wa nje kwamba sisi, yani kwamba wao wana vitu extra.
Sahihi.
Si umeelewa?
Ndio.
Bernard Morrison, Luis Miquissone ni wachezaji ambao ni foreign, walikuja wanacheza Tanzania hapa. Walifanya kitu kama hicho. Watu bado wamezubazuba mpira unaweka unafanyaje? Wanafunga goli.
Wanafunga.
Si umeelewa? Tena ilikuwa ni kati ya Azam nafikiri.
Ilikuwa ni FA.
Yeah, yes. Yeah, nafikiri FA, yeah. Kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambao wachezaji wanatoka nje wanakuwa wako maturity zaidi, wana ujanja mwingi zaidi kuliko sisi wachezaji wetu asilimia kubwa kwa hapa Tanzania.
Sahihi.
Yes. Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo kwa sababu yule alikuwa onside, huyu alikuwa onside, na anayetafsiri kama ni offside au sio offside ni linesman. Sawa.
Na ndio.
Central referee anasubiri order kutoka kwa linesman. Ndio maana baada ya ule mpira kupigwa Kuvutwa alivyopokea Chasambi kabla hajapiga pasi, refari alimtazama linesman. Linesman akawa ameshusha.
Unasemaje?
Yes. Light kama linesman ambaye alikuwa katika side nzuri anaona. Endapo angenyanyua kibendera, means kwamba angeashiria kwamba lile tukio ni offside.
Kibendera. Sio.
Lakini alikuwa yuko kawaida, cause anaona kuliko sisi tulioko huku. That is why ikawa goli na ilikuwa ni clear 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 kabisa bila shida.
Refa kaweka kadi. Tofauti ya alama moja kati ya Simba pamoja na Yanga, lakini baadhi ya mashabiki wamekwisha kata tamaa za ubingwa.
Ndio maana ni mashabiki. Ndio maana ni mashabiki. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mashabiki sisi huwa tunapenda kila siku vitu vizuri tu, vizuri tu, vizuri tu. Lakini hatutaki changamoto. Sawa?
Ndio.
Unavyopoteza, unavyosare, unavyofanyaje, ndivyo unavyokuwa mkomavu zaidi. Huwezi kuwa mkomavu kama wewe upati shida. Yaani wewe toka umezaliwa eti haujawahi kupata shida. Wewe ni maisha mazuri tu milele.
Haipo.
Haiwezekani. Lazima ukutane na kisiki, kizingiti ili kikufunze zaidi, kikukomaze zaidi.
Ndio.
Sasa kama wewe utachukua hiyo advantage ya kwamba umepoteza kukata tamaa, watu wengine wanatake advantage wanakwenda.
Ndio.
Lakini ukitumia hiyo kama chachu ya kukusogeza mbele, timizi unarudi unajipanga, unakomaa, unaenda kwenye mchezo mwingine unashinda.
Sahihi. Kwenye mechi hiyo kuna tukio moja limetokea, kipa wa Fountain Gate kupigwa kadi, lakini refa alinyoosha kadi zote mbili. Watu wamekuja na mjadala, inakuwaje refa ananyosha kadi zote mbili? Japokuwa kipa tayari alikuwa na kadi ya njano, alikuwa anastahili kupigwa kadi nyekundu kwa sababu alikuwa anapoteza muda. Watu wameshangazwa na refa kunyosha kadi mbili.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tempa ya mchezo iko vipi? Mchezo uko vipi? Sawa. Angalia tempa ya mchezo. Yule goalkeeper kwanza, ndio maana kama uliona baada ya kutoka nje alilaumiwa sana na mwalimu.
Ndio. Sahihi, alimlaumu.
Kama kuna mtu alifuatilia, alilaumiwa sana na mwalimu, mwalimu wake, si mwalimu wa Simba, alimlaumu sana, unafanya nini?
Alimlaumu.
Means nini? Referee yule, I mean yule mwalimu anajua zaidi kuliko yule mchezaji.
Sahihi.
Kitendo alichokifanya yule mchezaji hakikuwa na haja kujisababishia kadi ya kijinga. Ule ni ujinga wa yule mchezaji. Kwa sababu gani? Wewe unajua kabisa umeshapewa onyo ya kadi, sio onyo ya mdomo, ni onyo ya kadi.
Kadi.
Alafu unafanya tukio kama lile la kupoteza muda. Aliali unaona kwamba huu ni muda wa nyongeza. Unapoteza muda. Bado una advantage wewe. Unaonyeshaje ukomavu wako? Ukomavu wako ni kama ujinga alioufanya. Sio maana ule mimi nauita ujinga. Ni upungufu wa maarifa.
Kupoteza muda.
Kozi una kadi ya njano. Unajua kabisa kwamba hapa nikifanya kosa lingine nakula kadi nyekundu.
Nakula kadi nyekundu.
Sasa ni hasara kwa nani? Kwake huyu refari anatafsiri sheria ya mpira na alikuwa sahihi.
Ndio.
Issue ya kutoa kadi mbili, zile kadi zinakaa either sehemu moja au sehemu mbili tofauti. Katika kutoa alitakiwa ampe kwanza kadi nyingine ya njano, alafu ndampe nyekundu.
Nyingine ya njano. Nyekundu.
Kwa hiyo sasa kushika hivi mbili means kwamba alikuwa ya kwanza ya njano na ya pili nyekundu.
Nyingine nyekundu.
Shida iko hapo.
Ni tempa tu.
Ni tempo ya mchezo. Na pia mimi sioni kama ni kosa. Kwa sababu kwani alikuwa anatakiwa kupewa nyekundu tu peke yake pale. Sasa itakuwa muonyeshe kadi ya njano kwanza nyingine ndio muonyeshe nyekundu, si ndio?
Ndio.
Kosa ni nini?
Hakuna kosa.
Hakuna kosa.
Kuna tukio lingine limeonekana wachezaji wa Simba ni nafasi ya mwisho kabisa ya kuweka mpira wavuni, lakini wako wawili wanagongana, mpira unashindwa kuingia wavuni.
Miscommunication. Tumesema tempo ya mchezo. Timu inahitaji matokeo kwa udi na uvumba. Wamepeleka shambulizi, dakika zimeshakuisha, ni muda wa mwisho. Wako katika situation ile. Miscommunication, huyu ana receive mpira, huyu anahitaji kupiga, wote wawili wanauania ule mpira.
Wanakutana.
Kwa kutana mpira kwa mgongo mwingine kana. Lakini kitu kingine kaka, yani katika mchezo mpira wa miguu kuna vitu viwili. Unaweza ukawa na good performance lakini usiwe na bahati kwa siku hiyo.
Ndio. Sahihi.
Sawa? Kwenye mpira kuna bahati. Sawa?
Ndio.
Unaweza ukafanya kila kitu lakini kama ukikosa ile bahati, yani hata uwe na uwezo gani, utaishia hivyo hivyo, hamna kitu.
Hamna kitu unapata.
Na mifano ni mingi. Unaweza ukafanya kila kitu, kila kitu ukafanya, lakini kama hauna bahati, ukikosa ile bahati kidogo, basi umekosa kila kitu.
Umekosa kila kitu.
Si umeelewa?
Ndio.
Aliwahi kutafsirika kocha mmoja barani Ulaya kule. Alikuwa anauliza sana kwamba bana wewe, nasemekana kwamba kwamba wewe ni kocha bora sana, unajua sana mpira lakini wewe hujacheza mpira. Yani wewe ni bahati tu. Yule kocha yule ni bahati tu. Unajua alijibuje? Aliwaambia kwamba kwenye maisha ukikosa bahati
Yote.
umekosa kila kitu. Kwa ndio tafsiri sahihi kama hiyo kwamba Simba jana wamefanya kila kitu, walikuwa na performance kubwa ya juu, kila mtu amefanya ambacho alitakiwa kukifanya, kuanzia kwenye backline, kwenye flanks, wing back na left back.
Kubwa mno sana.
Ukiangalia Yani ukiangalia wote walifanya vizuri, backline, midfielders wote walifanya vizuri, eneo la striking uliona alifanya sub baada ya kuwa amekamtoa Chasambi baada ya makosa yake kutokea, akachezesha double striker, lakini bado ukaona kwamba bahati haikuwa kwa sababu Simba uliona ule mpira wa Elie Mpanzu piga ikauma nguzo ile, nafikiri uliona.
Ndio, kuna nafasi kama tano kabisa wamekosa.
Yes, kama tano. Kwa hiyo unaona namna gani Simba waliweza kumaintain mchezo kwa position kubwa, lakini walichokikosa walikosa bahati ya kuondoka na pointi tatu.
Matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam Football Club, wako Mwanza, wamewafata Pamba, wana TP Linda Ndawa, vigogo wa Mwanza. Mchezo wa mwisho Pamba na Azam wanakutana, walisimamisha sare, Azam akiwa kwake, Azam amekuja kwa Pamba nyumbani. Unazungumziaje mchezo huu?
Wengi tunatamani kuona ukomavu wa Pamba. Wengi tunatamani kuona mabadiliko ya kikosi cha Pamba. Maana nini?
Ndio.
Pamba wamefanya mabadiliko makubwa hapa katikati kwenye dirisha dogo.
Yeah.
Wamefanya mabadiliko makubwa kuingiza maingizo mapya kwenye kikosi kuhakikisha wananusuru timu isishuke daraja. Kwa hiyo kama hivyo tumeona hata jana wamepata matokeo ya goli 1-0 ugenini, mpiga Dodoma Jiji goli 1-0.
Kwa bila, ndio. Yeah.
Tumeshuhudia maingizo yale mapya. Msikiliza vizuri mkuu wa mkoa wa Mwanza akiwa anaizungumzia akasema yeye anafanya motisha ya kila mchezo. Yaani anahitaji michezo yote ambayo Pamba atacheza.
Na amewapa bonus milioni 10 jana.
Yeye yes.
Wamepewa milioni 10 bonus.
Yes, nafikiri ni kitu sahihi kwa sababu yeye si kwamba ana motivate mchezo mmoja. Yeye ana motivate michezo yote kuhakikisha ananusuru. Na tunajua Mheshimiwa Saidi Mtanda ni mtu wa mpira. Ni mtu wa mpira, tumeona baadhi ya mikoa ambaye amehudumu kama mkuu wa mkoa, ameweza kuinua michezo sana.
Ni mtu wa michezo.
Polisi Tanzania tuliona, Biashara Mara tuliona, vitu kama hivyo.
Ndio.
Timu nyingine nyingi nyingi zipo. Kwa hiyo tunaamini kwa kile ambacho anakifanya na tunakifurahia. Watu wengi wa Mwanza sidhani kama yupo ambaye anatamani kwamba tusiwepo na timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Sahihi.
Kwa hiyo kuwepo na timu kama hiyo, wengi tunatamani Pamba yetu ibaki Mwanza na tuendelee kuona wageni wakija Simba, Yanga wakija hapa kina Azam kama hivyo.
Mwanza.
Kidogo inachangamsha mji na inaweza kumotivate hata biashara, watu wanafanya biashara na vitu kama hivyo.
Sahihi.
Kwa hiyo tunatarajia kuwa utakuwa mchezo mgumu. Atakayechanga karata zake vizuri ndiye ataondoka na matokeo, kwa sababu hata Azam wao wana kikosi bora, wana kikosi kizuri, wana uwezo wa kumfunga Pamba kwa vyovyote, lakini tunaamini kwa sababu Pamba yupo nyumbani, aitumie vizuri advantage ya kuwa home advantage, aweze kupata matokeo ya point 3.
Ataondoka na
Itamsogeza kutoka kwenye ile sehemu alipo kuona namna gani anaweza kuinusuru timu katika janga la kushuka daraja.
Lakini pia Azam wametoka Dar es Salaam wakiwa wameibuka na ushindi wa goli 2-0. Pamba naye ameshinda 1-0. Wanakutana wote wakiwa wameshinda. Tutegemee mchezo ambao utakuwa ni wa kasi sana, nguvu sana.
No, ndio maana nikasema kwamba ni mchezo ambao atakayechanga karata zake vizuri ndiye anaweza kuondoka matokeo. Ni mchezo mgumu. Ni mgumu kwa Azam, lakini ni mgumu kwa Pamba pia. Mgumu kwa Pamba kwa sababu gani? Ubora wa Azam kila mtu anajua. Wakina Adolf Mtasingwa pale kwa kikosi nafikiri unajua.
Wakina Zozo wameingiza na wenyewe watu wapya.
Yes, wana maingizo mapya, wapo wengi. Kwa hiyo ubora wa Azam naona uko juu kuliko Pamba. Lakini ubora wa Pamba hivi sasa kwa maingizo haya mapya yanaleta kitu kipya ambacho kila mtu mwanamichezo anaweza kuamini kwamba Pamba endapo atachanga karata zake vizuri anaweza kupata kitu katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo tunategemea kitu kama hicho, hata akitoa sare haitakuwa mbaya sana kwa Pamba, kwa sababu kutoa sare na klabu kama Azam unakuwa umepata faida kubwa sana kwa klabu kama hiyo.
Sahihi.
Unaweza kutafuta tena point kwa timu zingine ambazo zitakuja, lakini kwa mchezo utakuwa ni mgumu, sana hasa kwa Pamba na Azam pia. Lakini utakuwa mgumu kwa Pamba kwa sababu gani? Ubora wa Azam, Azam wako bora zaidi kuliko Pamba. Ingawa Pamba ana maingizo mapya ameingiza, tunatarajia kwamba Pamba ataweka competition kubwa kwa Azam, hata kama atapata matokeo Azam, lakini hataweza kupata matokeo kirahisi kama ambavyo anaweza kutafsiri.
Wako nafasi ya tatu lakini wamezamilia kuikamata nafasi ya pili pale. Wamshushe kabisa Simba.
Vinavyohitajika ni vitendo. Tunataka vitendo zaidi kuliko maneno. Azam wamekuwa ni watu ambao yani kiasi kama hata mashabiki wa mpira Tanzania wameenda wanakatia tamaa, kwa sababu wana proof vitu ambavyo yani ni klabu kubwa, ni klabu tajiri ambayo ina kila kitu, accessories zote wanazo, lakini wakifika kwenye pitch wanaonyesha kitu tofauti.
Kila kitu wanacho.
Wamefanya mabadiliko mengi makubwa, wameleta walimu wakubwa, wameleta wachezaji wakubwa, wana kila kitu, wana uwanja, wana nini, wana hela, wana kila kitu. Lakini ukiangalia wanakuja yani malengo yao unajaribu kuwaza kwamba hivi hawa wanawaza nini, malengo yao ni nini? Wewe unaona ni namna gani hii team au hii klabu inakuwa ni kama ni klabu ambayo yani haikupi moyo wa kuwa na matumaini nayo kwa sana kama shabiki. Kwa sababu gani?
Sahihi.
Kulingana na michezo mingi ambayo imepita, Azam anashindwa kucompete hata kwenye CAF Confederation. Ukiangalia timu zilizopo ni za kawaida ambazo unaona kabisa kwamba hapa Azam wangeweza kufanya kitu, lakini unaona Anapoteza kirahisi tu. Umeona? Fanya usajili mkubwa na invest fedha kubwa, lakini matokeo anayotoa ni tofauti kabisa na uwekezaji ambao unakuwa umeinvest kwenye club. Wewe unaona namna gani Azam hata nafasi ya pili haitawasaidia kwa sababu tumeona mara kadha wa kadha wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, wanaenda wanaishia hapo. Hawajasogea hata kufika hata makundi. Wewe unaona namna gani hii klabu kidogo hata mmiliki mwenyewe anatakiwa ajitafakari au aone namna gani kwamba ni sehemu gani anakosea, kila kitu anacho nini na nini.
Kila kitu wanacho.
Wao kumbuka, wao ndio wanadhamini ni ligi kuu ya NBC katika kurusha matangazo. Kurusha matangazo ukiangalia sasa hivi wameenda Kenya, wameenda Burundi, wameenda na mataifa mengine ya hapa Afrika. Ukiangalia wanarusha matangazo ya NBC Championship. Ukiangalia ni kitu kikubwa, wana accessories za kutosha na kila kitu. Sasa kwenye pitch wanachokionyesha ni kitu tofauti. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kupush more kuhakikisha at least wanaweza kusogea ili at least Tanzania sisi tuweze kuwa na timu at least zisibaki kuwa timu mbili tu ambazo zinakwisha. Tuwe na timu kama 4, 5, 6 at least kidogo inaweza ikatufanya tukakuza ligi yetu zaidi ikawa hata ya kwanza au ya pili Afrika.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa Ngino Media, nilikuwa na ndugu yangu Dennis leo kwa mara nyingine baada ya muda mrefu nimempata na tumezungumza machache ya michezo yaliyojiri hapo nyuma na yanayoelekea kujiri. Ulikuwa nami mtangazaji wako Peter Kazeba, na wadhamini wetu wanaotuwezesha kufika mahali hapa ni Ford Studio. Hawa ni wataalam kabisa wa kutunzia kumbukumbu zako za picha na video. Unaweza ukawapata kwa namba zao hizo hapo chini. Lakini asante sana.
Nikushukuru sana. Okay, asante sana.